Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa na chaneli yetu ya Bio Media. Karibu tena mtazamaji, jina langu ni Official Rose D. Tunagedha here katika chaneli yetu kwa ajili ya kuhabarika. Je, ni mara ya kwanza unaanza kutufuatilia, nikwambie karibu kwa ajili ya kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali ambako Bio Media itakuwa inakuhabarisha. Unapata habari za michezo na burudani, habari za siasa, habari za kijamii, habari za udaku. Yote hayo unajipatia kupitia chaneli yetu ya Bio Media. Msanuaji niko vyema kabisa na leo nitakusogezea story ambayo mwanadada Mange ametoboa siri sababu ya Simba na Yanga kuuza tiketi nyingi na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mambo yamekaaje katika hili? Ambatana na mimi mpaka tamati. Mange na michezo wapi na wapi? Nini hasa limejificha katika siri hii? Karibu sana. Bana, mastaa wengi maarufu nchini huwa wanakwepa kutoa maoni yao hadharani kuhusiana na masuala mazima ya siasa au michezo, lakini kiukweli kwa mara nyingine tena mrembo maarufu mjasiriamali nguli katika mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi yeye ameamua kuvunja ukimya na kuweka wazi msimamo wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. And kupitia chapisho lake Mange alizungumzia tuhuma za kuhusishwa na kuisema vibaya klabu ya Yanga, huku akijibu vikali wale wanaodai kuwa anaisema Simba vizuri kwa kupendelea upande mmoja. Naam, katika ujumbe wake Mange alisema wazi kuwa hajawahi kumsifia Simba hata siku moja na wala hajawahi kusema Yanga vibaya, isipokuwa siku ambayo klabu hiyo ilihusishwa na kuchangia katika kampeni za CCM zile hela, kiukweli ilimuumiza. Alisisitiza kuwa yeye si shabiki wa mpira wa miguu na haelewi kabisa hata ratiba za ligi ya ndani ama nje zinavyofanyika. Lakini pia alimtaja mchezaji mmoja tu na Tanzania ambaye anamfahamu na kumpenda na si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki ambaye alimuita kwa jina la shemeji. Utakumbuka huyo amemuoa mwanadada Hamisa Mobetto kutoka nchini Tanzania, right? Lakini Mange aliwataka pia mashabiki wa Yanga kutokuchukulia kauli yake kama matusi kwa timu yao, bali wachukulie kama wito wa kuamka na kutambua kuwa jina klabu hiyo linatumiwa kisiasa na vyama vya siasa, hususan Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala. Badala ya kuenziwa kama taasisi ya michezo, wao wameibadilisha. Mange alisisitiza kuwa nia yake haikuwa kuibadilisha Yanga ama kuidhalilisha, bali kuonyesha tu kuwa watu wanapaswa kuwa macho kuhusu namna klabu zinavyotumiwa na watu kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Katika maelezo zaidi ama ziada chini ya posti hiyo, mwanadada Mange alisisitiza pia kuwa watu waliomfuatilia kwa muda mrefu wanajua jinsi ambavyo aliwahi kumpigia debe mchezaji Aziz Ki hadi kwenye harusi yake. Aliongeza kuwa hoja yake kuu ni kuhusu tiketi za Simba Day zilizodaiwa kutolewa na CCM, jambo ambalo aliliona kama la kuharibu ama kuibua tahadhari zaidi ya matusi kwa klabu yoyote ile. Akiwa na maneno ya busara, Mange alihitimisha kwa kusema kuwa haoni haja ya kupoteza muda kubishana kuhusu mpira wa miguu na badala yake anapendekeza mashabiki warejee kwenye mijadala ya masuala muhimu ya nchi. Utakumbuka kwamba nchi inaelekea chaguzi ama uchaguzi mkuu 2025 mwezi Oktoba. Watu wanatarajiwa kuchagua viongozi wao ambao watapendezwa nao kwa ajili ya kuongoza msimu utakaofuata wa miaka 5. So anatamatisha kwamba kuongelea mpira wa miguu haitakuwa na tija, badala yake basi watu waweze kujikita katika kuangazia reforms zinapatikana ama la, na mambo yanakuwaje kwa upande ya mambo muhimu yanayohusu nchi kwa ujumla na maslahi ya kila Mtanzania. Call me Official Rose D. Hii ni Bio Media, tunakusogezea habari za michezo na burudani, habari za kisiasa, habari za kijamii, udako unajipatia hapa. Nikukumbushe kushare, kusubscribe, kugusa alama kengele, kucomment, kulike, itakuwa inapendeza. Jina langu ni Official Rose D. Till next time mtazamaji, uwe na wakati mwema.